Michuzi TV, you will love it.
Tumepewa kazi, gharama tuliyotumia kwa mujibu, maana unapopewa kazi unapewa na terms ya engagement ambazo kama ingekuwa kazi ndogo ndogo tunaita terms of reference. Sasa kutokana na zile ndizo ambazo tukajenga. Kwa hiyo tulipojenga, naweza nikasema terms of reference alizotupa Mheshimiwa Rais ambaye ndio ofisi yake na ndio serikali, tumejenga kwa bilioni 10. Sasa swala la mtu mwingine kusikia mitandaoni anasema, mwingine aliwahi hata kusema kwamba oh, hawa jamaa hizi lazima wametumia bilioni 70, wasipokuwa kama haitatumika bilioni 70 basi mimi nitajiuzuru urokole. Mi nasema huyu alikuwa na sababu zake, kama alizini huko sijui, anaweza akawa ana sababu ya kuondoka kwenye kamuasi Mungu wake. Sasa nasema kwa hili kweli ataacha urokole, lakini mwingine anasema oh, 58 walishachukua. Lakini ndugu zangu, nyinyi mnamfahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, hataki ujinga, anataka matumizi apunguze kwa kiasi kikubwa. Na sisi kama mnakumbuka, alishawahi kusema, tulisema sisi tungejenga kwa angalau basi bilioni 12 mkuu. Alisema mimi ninachofahamu mnaweza mkajenga chini ya hapo. Sasa nikwambie tu kwa hesabu ndogo ndogo, ndugu zangu, vyumba tulivyojenga pale kwa watu 3840, ukigawa kwa watu wanne, kwamba kichumba kimoja wanakaa watu wanne comfortably, tuna vyumba 960. Mnaweza mkatumia calculator zenu. Kwenye hiyo 960 vyumba 960, chukua bilioni 10 gawa kwa chumba, utaona kwamba chumba kimoja ni kama milioni 10.4 kama mbili hivi. Sasa niwaulize ndugu zangu, chumba cha mita 4 kwa mita 3, 4.5 kwa 3.3. Hivi wewe ukipewa milioni 10.4 hujengi? Maana tuende sasa kwenye layman language, yani point of view. Uwezi kujenga ndugu yangu? Hebu nikuulize, uwezi kujenga milioni 10, yani chumba cha mita 3.5 kwa mita 3.3. Uwezi ukajenga milioni kwa milioni 10? Labda unakuwa unajibia mwenyewe. Sisi bwana tuliweza kujenga kwa milioni 10. Lakini jambo lingine ambalo nadhani watu wanashindwa kuelewa, ili kuona kwamba hatubahatishi na hatubabaishi, ukienda Ihungo, ile shule imepigwa tetemeko, tumejenga upya. Tumejenga upya madarasa, mabweni, ambao watu wengine walijitokeza pale na kutamba wako tayari watajenga kwa bilioni 60 na nini. Sisi tumejenga kwa bilioni 10.8, karibu 11 sasa. Na hiyo inahusisha pia hata nyumba za walimu karibu 30. Na nyumba hizo sasa hivi tunamalizia tuko kwenye finishing stage ambayo tunapaka rangi na kufix baadhi ya vifaa vya umeme na maji. Mungu akipenda watoto wetu mwezi Januari wataenda. Sasa sisi kama Watanzania, kwa maana sisi TBA, tunajisikia vibaya sana tunapoona ndugu zetu ambao tulitarajia watusifu, watuambie big up, endelea wanakwetu, kama ambavyo wanafanya wenzetu wa magharibi huko, wenzetu wa Afrika Magharibi Kusini, hawafikii mahali hapa.